Mstari wake wa kwanza mpaka wa tano. Mtu mmoja atusomee kwa Kiswahili, kama mchungaji amepata itakuwa vizuri.
Kutoka 25 na mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema,
Ndio
Bwana kanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda.
Bwana, ndio.
Mtatwaa kwake sadaka yangu. Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na nguo za kitani safi na singa za mbuzi na ngozi za kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu na ngozi za pombo na miti ya mshita
Soma vizuri pale. Ngozi za
na ngozi za kondoo za pondo.
No. Pombo.
Pondo
Swali yako nasema nini? Rudilia vizuri pastor.
Ile iko kuu. Ngoja nianze.
Soma tano yake.
Pombo ya na mti ya mshita.
Pombo. Français pale nasema des peaux de bélier, teinte est rouge, de peau de dauphin. Pombo, pombo ndi dauphin. Sijui tunajua dauphin. Hatuijue. Du bois d'acacia. Sasa Kiswahili haiseme pombo. Pombo. Bwana tubariki.
Amen.
Tutafasiria ni vigumu sana. Tunaweza kaa. Mungu anaenda bariki kanisa hili.
Amen.
Mbona mfurahie baraka ya hapa? Kanisa lenu liko ndogo sana, lakini Mungu anaenda lipanua zaidi.
Amina.
Tulianza zungumza teme nasema nguvu ya maono, la puissance de la vision. Katika somo hii siwezi rudilia tena kwa tulianzia, lakini jana tulisema kuko sorte ngapi ya maono?
Tatu.
Eh? Haiko tano. Ya kwanza ni tuseme mkiswahili. Ya kwanza ni maono, ya pili dogo, ya tatu
Maono. Maono. Maono madogo. Maono makubwa.
twende mkifaransa vision, petite vision, grande
Vision, petite vision, grande vision.
vision. Maana yake nini? Au ni ya nani? Vision ni ya mtu binafsi juu ya maisha yake.
Binafsi
Maono madogo ni ya nani?
ya jamaa,
Pour la famille. Grande vision ni ya
ya mataifa na taifa.
pour la nation, la patrie ou l'église. Mtu mmoja aseme amen.
Amina.
Anawaza tulijiexpliquer.
Ndio.
Enye Moïse aligeuka kwenda kuona ilikuwa vision au petite au namna gani? Ilikuwa grande vision. Je vais me détourner pour voir quelle est cette grande vision. Pourquoi la vision était grande? Parce que c'était une vision pour le salut d'une nation. Na tukazungumza tukasema kuna watu wana maono, wengine Wana maono madogo sana, wengine wana maono makubwa, wengine hawana maono, anaishi tu mdunia. Na hii inaweza kuwa 80% ya Waafrika ni watu ambao hawana vision.
Maono.
Ile kiti yenye unaikalia ya plastiki ni vision ya Chinois umoya au Ugande umoya au mtu mwenye iko na mwili sawa yeye na nyama, alionaka mkichwa ke inaomba watu waanze kalia kuviti ya plastiki. Hii microphone niko nafundisha nayo, c'est la vision de quelqu'un, ni maono ya mtu mmoja akatusaidia kupaza sauti kupitia microphone. Batu banaweza shindwa kukujua paske uko wa familia ya chini, mais vision yako inaweza peleka jina yako. Ndio maana kuko magari wanaandika Karina, Corona, Toyota. Toyota haiko jina ya gari, ni jina ya mtu. Hey, amjuake vile. Colgate haiko jina ya dawa ya meno. Colgate ni jina ya mzungu moya mwenye alikuwa anatengeneza dawa ya meno na anatoaka un dixième, haiko vile tunaitoaka, yeye anapanaka neuf dixième. Njo inafanya mpaka leo dawa ya meno yote mudunia ishakuwa na jina ya Colgate, hata haiko Colgate. Maono ya mtu inapelekaka jina yake. Hii vision Mervin, si njo jina yo?
Ndio.
Ni jina ya nguvu. Me kuko miaka yenye hii Mervin itasikilika Kongo yote na watu wataanza sema visionnaire ni msafiri.
Ndio.
Sasa acha kuambia watu jina yako, lakini kazi yako yo peke inatangazaka jina yako.
Yes. Amen.
Hivi vinafundisha ni vya watu wakubwa. Mtu analalaka mu maisha, usikwake na akili ya kutafuta kazi. Mu maisha ukuwe na akili ya kucréer kazi.
Amen.
Kutafuta kazi ni kukuwa mtumwa maisha yako yote. Kucréer kazi ni kutumikisha wengine.
Amen.
Na déclarer juu ya mtu mmoja leo, ulikosa kazi, mais wewe utaanza kazi ambao utaweka watu wengine.
Amen.
Nipe amen zaidi ya voisin yako.
Amina.
Geukia voisin mwambie, ukikosa kazi tengeneza kazi.
Kosa kazi, tengeneza kazi.
Tunaweza kosa ma emploi mu Congo, mais pas le travail. Katika maisha ya kiroho au maisha ya kimwili, hakikisha maono yako inabeba jina yako.
Amen.
Andika vizuri. Dunia haina besoin yako, mais dunia iko na besoin ya kitu iko ndani yako. Labda sieleweka, nirudilie. Le monde n'a pas besoin de toi. Dunia haina besoin, ile njoo utie mkichwa. Dunia haina besoin yako, dunia iko na besoin ya kitu yenye iko ndani yako. Sasa ukikosa kitu, hakuna matakuhangaikiaka. Tunaweza pata wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu anakaa ndani yake? Banapenda Yusufu juni wa kiana, banampenda juu ya nini? Iko na kitu ya Mungu ndani yake. Kuko mtu anaweza kudharau munjia juu ya yuko nani, mais siku ataya kama kuna franka anaweza kuheshimia. Sasa usitafute watu, tafuta tu makuta, watu watakutafuta. Maana mudunia ya leo usiishi bila kitu. Sio kama niko naeleweka.
Bwana wako tu oh, funga vitu ende kwenu. Oh, vitu gani? Nishakuchoka. Mwambie mimi naenda, lakini kuna secret moja nilikuwa siyakwambia. Baba wangu alinitumia $100,000 kwa mkonti na nilitia mjina yako. Basi vile mimi naenda retirer le franga. Comme ça tuombeane, tutaonana mbinguni. Atakwambia manake habari ya msamaha wewe hauiwaki. Unasema hapana, wewe ndio ulisema niende. Sasa hapana, nilikwambia wewe ndio usalimie wazazi na urudie. Nisha remarque kama dunia iko na besoin ya kenye tuko nacho.
Yes.
Ndio maana maandiko nasema shika sana ulicho Basi kama hauna kitu dunia haitakuheshimia.
nacho.
Kabla niendelee kuhubiri, Mungu akupe kitu.
Amen. Napokea.
Hakuna mtu amenisikia vizuri. Nasema kabla niendelee, Mungu akupe kitu tarehe ya leo.
Napokea.
Nasema Bwana akupe kitu tarehe ya leo.
Napokea.
Mambo ine ya maana, fanya hivi. Mambo ngapi?
Ine.
Ya kwanza, usikose Mungu kwa maisha yako. Nasema
usikose Mungu kwa maisha.
Hakikisha una Mungu ndani yako. Ya pili, hakikisha uko na kitu ya Mungu. Parce unaweza kuwa na Mungu umeona kitu yake. Kitu ya Mungu ni karama ya Mungu ndani yako. Kama ni kuimba, kama ni kuhubiri, kama hakikisha uko na kitu ya nani? Ya tatu, usikose pesa. Maana ya tatu ingie mudunia ingine. Hiki niko nakwambia ubakie nacho. Mungu, kitu ya Mungu, pesa na relation za maana. Kuna siku utaona heshima. Wanaweza kuita mfamii hata kama wewe ndio kadi, me kama wewe ndio uko na pesa, wewe ndio uko na neno ya mwisho ya kusema. Wanaweza kudharau mfamii, me kama najua wewe ndio uko na Mungu ndani yako, bakipata mapepo batarudilia kwako.
Amen.
Batasema hapana, mwende muite ule shindikana wa kaka yenu, yeye ndio anafukuzaka vya hivi. Mwaiko na Mungu anaheshimikaka tu.
Amen.
Nini mimi naweza fanya ili nipate accomplissement ya vision yangu? Ndio theme ya leo. Au watu gani wanaweza zunguruka visionnaire? What can I do? Nifanye nini nipate accomplissement ya vision? Watu gani wanaweza zunguruka visionnaire? Je m'explique. Israeli wanakaa Kanani miaka 430, Misri samani. Mbele watoke Misri, historia inasema Bwana akaambia Israeli, mwende mkopeshe makopo za or kwa Misri. Question mimi najiuliza hii. Baende wakopeshe makopo za or, bijiko ya or, mabitu ya or, bakopeshe, batairudishaka siku gani? Oh, plan ya Mungu ni kuwatosha wapi? Misri, kuwapeleka Kanani.
Misri.
Na Musa akawaambia wa Misri mnaowaona hamtawaona tena.
Hamtawaona milele.
Me Mungu anasema mwende mfanye nini? Mwende mkopeshe. Bakaingia mkartier. Oh, naona tulikuwa na bon voisinage na wewe, nipatie oro yako kopo. Ba Misri wakapana maoro bila hesabu.
Ndio.
Kumbe Israel iko nataka kwepa. Na Biblia nasema msiwe na deni ya mutu. Ningelikuwa hapa ningeuliza wana wa Israeli, mnaweza kamata haya makopo ya watu ya or na mutalipaka? Mungu angeniambia nini? Nyamaza. Walikuwa muutumwa miaka 400, vile bakubalipaka mi peke ndabanyang'anyia kwa siri.
Amen.
Niko nataka confirmer que pesa ya bapagani ni yetu.
Yes.
Sieleweke na mtu mmoja hapa. Hii pesa wapagani wako nayo ni yetu.
Yes.
Juu temple ijengewe. Reine de Saba, une femme païenne, alitoka Ethiopie akavoyager mpaka Israeli kutafuta Salomon.
Ndio.
Kabla hii mwaka ishe, Mungu akuletee mpagani mmoja mwenye atadepose pesa kwa mikono yako wewe.
Yes. Amina.
Mmoja anipe amen zaidi ya mwenzake.
Amen.
Leo muone makanisa yanazaraulika. Kuko watu watapata mapepo mwa hii Butembo.
Yes.
Wanawanyangulia hapa.
Yes. Baba, baba.
Akose sieleweke. Bataenda ende, wataenda shini, uponyaji haitakuwa. Wataambia mwende kwa wale babiana mko na zarau.
Yes.
Njoo sana fika unamwekea mikono na miguu. Sana okoka na sasa basi na mimi nahamia hapa na nilitasema zile franga yangu ziko mkonte zijenge hapa na itabiri katika jina la Yesu.
Yes. Apokea.
Nipe amen zaidi ya mwenzako.
Amen. Amen.
Mwanaume mpagani anakufata, unamwambia haumupendi, anakupa makuta, kula hayo.
Yes.
Ulishamwambia kweli, kula hayo. Wewe ndio ulimuita. Mtu anakuya hapa, oh, na mimi napenda nitumikie Mungu, anatoa hata kama ni mpagani, pesa zake haziko za kipagani.
Ndio.
Nyamu ye sponsor wa kwanza ya Yesu, Maria Magdalene, alizitosha wapi? Hii mwaka tuko naishi, Ukristo itaheshimika.
Amen.
Lazima wapagani watafute Mungu kwetu sisi, wajue pale ndio uponyaji iko.
Yes. Amen.
Bwana akasema mwende mubakopeshe. Eske ilikuwa kubakopesha au kujilipa?
Kushiripa baba.
Niko nataka sire mtu mmoja, Mungu hawezi itika yasho yako ipite bure.
Yes.
Kama ulitumikana mtu akakula yasho yako, Mungu atatoshaka ule mtu, atafungula njia yenye utabarikiwaka yako.
Yes.
C'est un Dieu fidèle.
Amina.
Est-ce que niko naeleweka?
Ndio.
Mungu analipaka vizuri. Israeli wanakamata maor, dhahabu. Mungu anawaambia ale safari kwenye bahari ya Shamu kwenda jangwa. Wanaanza elekea kwenye bahari ya Shamu. Kufika mbele ya bahari ya Shamu. Nani ashafika Goma kwenye? Grand Lac mnaionaka? Grand Lac unaweza angalia hapa unaona mwisho kule, hautafika mwisho. Sasa Mer Rouge, bahari ya Shamu ilikuwa na 32 km ya largeur. 32
Kilometre.
ya largeur. Iko sasa hapa na msienene.
Hapa na maboya au kabashi au kabashi.
Hapa na maboya ni karibu. 32 manake mtu alikuwa anasimama hapa hautaona mwisho. Lakini Mungu anaambia wakina Musa, njoo njia hii. Ile 32 km. Ah, niko nasikia sasa mndafundisha leo.
Ndiyo baba.
Na kuna mtu atabarikiwa.
Amina baba.
Moise balingiaka Egypte wakati ya Joseph balikuwa 70 72 personnes. 72 personnes bakazalana wakageuka 600 000 familles. 600 000 familles ilikuwa na 3 millions de personnes. Siku Musa anatoka Egypte balikuwa 3 millions de personnes. Iko sa peuple yote ya Butembo, et je ne pense pas que muko na 3 millions de personnes Butembo.
Tuko na mio 300.
1 million 300.
Ndiyo.
Israel ilikuwa 3 millions de personnes mbele ya Mer Rouge. Bateau gani tawavukisha? Kilalo gani tawavukisha? Bwana akamwambia Musa, usiogope, waambie wana wa Israel waendelee. Waende wapi? Njia hakuna. Napenda Mungu sana.
Ndiyo.
Kama Yesu ndo amekuongoza kufanya jambo fulani, hata njia haiko, atageuka njia yeye peke.
Yes.
Watu wakamfuata Musa wakamwambia, wewe njoo nabii, wewe njoo uliongeaka na Mungu. Wendi. Wakataka warudie nyuma, wakatazama nyuma jeshi ya nani? Ya Farao. Munitazame vizuri. Sema mbele bahari ya Shamu.
Bahari Shamu.
Rudilia, sema mbele bahari ya Shamu.
Mbele bahari ya Shamu, nyuma Farao.
Nyuma, turudilie mbele, nyuma, rudia tena mbele, nyuma.
Bahari ya Shamu, Farao. Bahari ya Shamu, Farao na jeshi lake.
Swali yangu ni hii, kwa nini wasipite kwa njia ya kawaida Mungu awapitishe kwa njia ya bahari ya Shamu. Cause ni tatu. Cause ya kwanza kubwa sana, Mungu aikalake mdeni ya mtu. Nani anaamini kama Mungu analipaka? Oh, amwamini eh? Chochote apandacho mtu ndicho ataka.
Atavuna.
Mko nanijibia, chochote apandacho mtu,
Ndicho atavuna.
hata maombi yako ya miaka Mungu anaijibiaka.
Yes.
Sadaka yako ya miaka Mungu anaijibiaka.
Yes.
Ehe, na mabaya yako ya miaka
Mungu anaijibia.
pale hautasema amen. Hata maombi ya miaka Mungu anajibiaka.
Yes.
Sadaka ya miaka Mungu anaijibiaka.
Yes.
Na roho mbaya ya miaka.
Anaijibiaka.
Nyie mnapenda mvune mazuri tu, mabaya nayo inavuniwaka.
Ndio.
Nikupe ufunuo hapa.
Ndio baba.
Kwa nini wapite ndani ya bahari ya Shamu? Mungu alijua kitu kimoja. Wakati Farao alikuwa anaua wana wa Israeli, alikuwa anawatupia wapi?
Bahari.
Si ndani ya bahari. Sasa Farao ni mzaliwa wa kwanza. Mekifo ya wazaliwa wa kwanza haikuwaka Farao. Mungu akasema Farao hawezi kufia mkartie. Vile aliuanaka ndani ya mai,
Yes.
naye na jeshi lake lote.
Yes. Amen. Baharini.
Nitabiri maadui zako, shimo walichimba juu yako wataangukia ndani.
Yes.
Nipe amen zaidi ya voisin yako.
Amena.
Kama uchawi njo walikulogaka nayo, ile ile uchawi itawaua wao.
Amina. Yes.
Farao alikuwa anauia wapi? Ndani ya maji.
Kumai.
Na atakufia wapi?
Kumai.
Auae kwa upanga atakufa.
Kwa upanga.
Juu ya hii neno niko na créer confusion muka ba ennemi ya Congo.
Yes.
Bachinjane bopeke kubopeke.
Yes.
Niko na créer confusion mu maadui yako.
Over.
Bauanie pale pale.
Go ahead. Go ahead.
Niongeze kitu.
Ndio.
Muko tayari?
Go ahead.
Nilisema combien de causes? Si nilisema 4.
Ndio.
Ya kwanza muielewe. Mnaielewa?
Ndio.
Ya kwanza ilikuwa juu ya nini? Iliomba aende alipiwe kumai kwa sababu aliuyanaka wapi?
Kumai. Kumai.
Apandacho mtu
Atavuna.
Cause ya pili njoo hii. Mko tayari?
Ndio baba.
Israeli kutoka Misri kuingia Kanaan ilikuwa ni voyage ya 3 mois ya miguu. Les faux enseignants wanawaambia ni 3 jours. Non, non, c'est 3 mois ya miguu au 4 mois. Mais hii 3 mois kulikuwa jeshi wa Filistini pale mbele. Kulikuwa majeshi wa Midiani pale mbele ambao ingipiga Israel na wangeingia Kanaan.
Ndio.
Kupita mu desert mujangwa ilikuwa sa deviation, ilikuwa sa raccourci, ili ile majeshi siwaone isipokuwa jeshi tu ya Waamaleki.
Ndio.
Na Bwana akajua sawa atatoka Misri ili waende Kanani, munjia watapata vita, vita ya mbele na vita ya manake Wafilistini watawapiga na Farao atafanya nini?
Nyuma.
Na Bwana akajua Israeli hayakuwa na jeshi paske Misri balikuwa ba esclave, baliforme jeshi mujangwa, na vile hawana jeshi ndani ya Israeli, kumbe wapite kwenye bahari ya Shamu, kisha bahari ya Shamu ye peke itageuka arme yenye itapiga arme yote ya Farao.
Atawapiga. Ndio. Ndio. Yes.
Mungu akiona huyu ejitetea, anageuzaka nature ikutetee weye, kwenye weye hauko, hata wapagani watakupiganiaka.
Yes. Amen.
Mtu mmoja anipe amen vizuri.
Amen. Amen.
Et la troisième cause, hii muitie mkichwa na usisahau wake. Mungu iko naambia Musa, niko pamoja, usiogope.
Nawe.
Sasa si Musa anafika mbele ya bahari ya Shamu, anaambiaka watu Mungu iko na mimi. Anaambia ule Mungu wako iko.
Wapi?
Mungu anamwambia usiogope Musa, ambia wana wa Israeli waendelee mbele, njia ilishaisha. Imani ni kusogea hata kama hakuna njia, waendelee mbele.
Amen.
Musa anaanza lia. Sasa anaanza lia, watu wanasema leader analia, manake mambo yanaharibika hapa. Mungu anamwambia usiogope, inua fimbo yako, nyosha juu. Sa bahari ya Shamu inapasuka, Watu wanapita. Musa anasema hakika Mungu yuko pamoja nami.
Amen.
C'est-à-dire maisha ya kiroho wala ya kimwili, kuna nafasi kwenye Mungu tata kufikisha mwisho.
Ndio.
Mawazo yako ifike mwisho, akili yako ifike mwisho, na anafungula kinywa ya kila mtu afungule kinywa.
Yes. Yes. Ndio.
Akutukane na mwenye iko mwenzako na mwenye aweze kuwa karibu yako, kila mtu anasema na unatosha machozi. Metena Mungu anafungula ingine njia ya baraka.
Yes.
Sa utapita mwa ile shida, utasema hakika Bwana yu pamoja na.
Yeah. Nami.
Hauwezi tumika na Mungu na uyafikaka mwisho, kwani imeandikwa mwisho yenu ndio mwanzo ya Mungu.
Amen.
Quatrième cause, swali yangu ni hii. Bahari ya Shamu mbele, jeshi ya Farao.
Nyuma.
Okay, nifanye example na watumishi. Mkie nyinyi wawili. Watumishi wakuje. Tuelewane vizuri kwa hii example. Mkuje hapa. Wewe mrefu kwa mbele. Kwa mbele, mfupi kuwa huku. Mnitege masikio. Nani mrefu? Sinaonekana tu. Nani mfupi? Mtege masikio. Mnijibie mzuri. Kati ya bahari ya Shamu na jeshi ya Farao, nani adui wa kabambi? Vraiment mwenye alisomaka ajibi. Kati ya bahari ya Shamu na jeshi ya Farao, nani adui wa nguvu? Réponse iko wazi. Bahari ya Shamu akose nyamu iye mai. Akose nyamu na mai ya kutomboka huko. Bahari ya Shamu ni adui wa nguvu kushinda. Pour preuve, nani mwenye aliuaka jeshi ya Farao? Manake bahari ya Shamu njo ya hata Farao akwenda masasa ataua bahari?
Uf.
No, tunakubaliana bien. Bahari ya Shamu ni kubwa kuliko jeshi ya Farao. Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waendelee. Pourquoi Mungu akupiga jeshi ya Farao? Hapana, andika nisikilize. Pourquoi Mungu asipige jeshi ya Farao mais ajiokipe na bahari? Parce que Mungu anajua nikipiga adui wa nguvu, ye peke atapiga adui wa kidogo.
Amina.
Nikipasula bahari ya Shamu, ye peke atajiokipe na. Kwa tafsiri ingine, futur yako iko puissant kushinda passé yako.
Yes.
Ukicorriger futur yako, yo peke itaeffacer histoire ya passé. Est-ce que mimi naeleweka? Ambia voisin, acha vya nyuma, piga vya mbele. Natabiria mtu mwenye iko na passé ya mubaya, passé ibakie passé, mais siku utaréussir mu futur, watu watasema shujaa ametokea hapa.
Yes. Amen.
Kila mwenye Mungu aliinuaka iko na histoire yake.
Yes, papa.
Yes.
Mais acha histoire ya passé hii.
Ipite. Avance, papa.
Mie na huyu jamaa, nani mwenye iko mbele?
Oui.
Nani mwenye iko nyuma?
Ni yeye.
Nani mwenye iko naona mwenzake?
Wa nyuma.
Eske mimi niko namuona?
Hapana.
Hapana baba.
Pourquoi simuone?
Ni passé.
Unaendelea nipase.
Pourquoi yeye iko naniona?
Ni futur uko mbele yake.
Na mwanaweza critiquer mwingine.
Wa nyuma.
Si wa nyuma. Eske mimi namuonaka?
Ndio.
Kila mwenye iko na kucritiquer iko nyuma, achana
Hapana.
Yes.
naye.
Yeah.
Hey!
Yes.
Wako nyuma, wako nyuma.
Watu wa nyuma wabaki nyuma.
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 Na niko na ameni, niongeze kitu.
Ya.
Yesu tunayemtumikia alipigwa fimbo kumgongo, lakini hakupigwa kutumbo.
Yes, papa. Ah ah.
Wapige passé yako, mais futur yako iko na heshima zaidi ya kawaida.
Yes, sir.
Tangia leo achana na yaliyopita.
Nyuma. Yeah. Avance, papa.
Oh, tunamjua alikuwa mbaraga, kisha iko mjamaa wa masikini, kisha huyu msafiri sio tulimkomalisha hapa, kisha kama ulikomalisha nisiendelee, kama ulikomalisha nisiendelee.
On s'en fout. Uh-huh. Uh-huh. Bandugu. Uh-huh.
Ya kale imepita, mambo yote imekuwa Niambilie trois personnes, angalia mbele.
Mapya.
Tazama mbele.
Angalia mbele.
Tazama mbele.
Angalia mbele, angalia mbele, angalia mbele.
Usihusike na mambo yaliyopita Bwana. Passé imepase.
Na niko na amen mara tatu zaidi ya voisin yake.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Ce que j'aime avec les hommes, les hommes oublient vite.
Aha. Yes, papa.
Banaweza kutukana leo, mais tena ukibarikiwa bana changer langage.
Yeah. Ndio.
Ndio.
Asa aha, balikuwa wanamsemea bongo, Mungu alishamkumbuka. Na kinanibariki ni kwamba Mungu hata kuinuaka kwenye maadui hawako.
Ndio.
Yes.
Ninaomba maadui watémoigne victoire yako na watémoigne réussite yako.
Yeah.
Yeah.
Jeshi ya Farao iko nyuma, bahari ya Shamu iko mbele na Israeli iko
Katikati.
Katikati.
katikati. Mais juu ya nini jeshi ya Farao haifate Israeli? Kwa maana nguzo ya moto iliwatenga.
Yes. Yes.
Yes.
Or nguzo ya moto walikuwa wanaonana, lakini hawezi pita.
Ndio.
Mungu atapermettre adui yako akwe na kuona, mais asikugusake paske
Yes.
Yes.
kutakuwa nguzo ya moto.
Yeah.
Ndio.
Ham.
Napokea.
Uona waza vile unaishi, maana yake uchukili wake.
Ehe.
Maana kuchukiaka tu ukipita anatafuna na unaye anajua ziaka na tule tumigulu sacré pied. Bana kuzarau, lakini nguzo ya moto inakuzuia.
Amen.
Yeah.
Toute arme forgée contre toi sera nulle.
Et sans effet.
Sasa ambia rafiki yako pale, ukinichukia bila kuona hautanifanya kitu.
Ukinikuchukia binako hautanifaa kitu. Hautanifaa kitu. Hautanibeba fasi.
Mwai Butembo utabarikiwa pale pale kuna chukiliwaka.
Yes.
Amen. Jésus.
Mimi sio kama naeleweka na mtu mmoja.
Sana papa.
Yes.
Mtu wa kiroho alete makofi kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Niongeze kitu
Ndio.
Ongeza.
au niachie pale?
Ongeza papa.
Bwana akamwambia, iwaambie wana wa Israeli wanyamaze.
Kimya.
Kimya.
Sikia déclaration ya Moïse.
Aha.
Aseme Israel nyamazeni,
Kimya.
Kimya.
Bwana atawapigania.
Atawapigania.
Anaongeza, wakati Bwana atawapigania mutanyamaza.
Kimya.
Kimya.
Okay, niulize kanisa hivi. Sasa Mungu anakupigania kuna nyamaza kimya au na shuhudi yako?
Kushuhudia na nyimbo. Na nyimbo yulu.
Akose amnisikie vizuri, nifungule kitu.
Ndio baba.
Fungua papa.
Anasema Bwana atawa
Pigania.
Pigania.
nanyi mtanyamaza.
Kimya.
Kimya.
Bo, question yangu ni hii, Mungu akikupigania vraiment utanyamaza?
Impossible.
Utasema?
Tasema sana.
Sema.
Eh? Uko siri? Est-ce que nyie muye kama témoignage na miracle napishana?
Ndio.
Ndio.
Kuko témoignage yenye Mungu anaweza kupigania tellement que c'est un grand témoignage, hautasema. Bon, mtanielewa. Auche kama magumu ikipita usemake tena. Ukisikia mtu angali nalia, oh mimi niko na shida fulani, ujue hayakuwa shida.
Ndio.
Mais siku atafika mwisho hata semaka shida yo peki.
Tasema.
Bon, kamata exemple, kama uko na mtu mupori anakukufia yako na mko deux personnes, utalia.
Hakuna.
Sunaliaka shuko na accompagnateur wengine.
Ndio.
Ndio.
Mwalimu atasema kitu.
Avance papa.
Ndio baba.
Ambia voisin, mwalimu ataongea.
Mwalimu ataongea.
Mwalimu ataongea.
Shida ikikuwa ya kabambi hauisemaki. Na miracle ikikuwa ya kabambi unanyamazaka kisha yo peki.
Inaanza
Inaongea.
Bon, ngoja nifasirie. President Tshisekedi akikufiancer leo utasema? Si uko na boga tu ya kujua kama nikisema hii kifo yangu inaanza.
Unakufa. Ndio.
Mais president wa chorale akikusupa, si utacheta kustati. Ndio vile papa Muhindo tuko natoka naye. Parce que ni
Korale.
Mwalimu.
ukipata leo $1000, Mungu amenibariki naanza kazi. Mais ukilokota 1 million de dollars, utaongea?
Unapola saa mai.
Mai mukinywa.
Ukibeba mimba ya mtu unaweza ambiana. Mais Maria alibeba mimba ya Mungu, alikuwa anaelezea nani?
Hakuna.
Njoo tu Maria na kiasi, njoo vile mnurumie mimba ya Mungu.
Hapa.
Ataambia nani atamuelewa?
Hakuna.
C'est-à-dire grandeur ya témoignage inakuimposaka attitude ya silence jusqu'à ce que accomplissement itokee.
Yes. Yes, sir.
Yes.
Oh, acha niingie mu revelation sasa.
Come on.
Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza.
Kimya.
Kimya.
Musa anafungula bahari ya Shamu. Ile haiko filme. Ça c'est un miracle vivant.
Autant.
Bahari ya Shamu sasa inafunguka, haikufunguka barabara.
Uh-uh.
Ilifunguka njia.
Chia.
Parce que Mungu afungulake barabara.
Eh.
Ndio.
Mungu anafungulaka njia.
Eh.
Parce que mubarabara muko embouteillage.
Hey.
Mais munjia ni kuheshimia mwenzako apite kwanza.
Ah.
Yeah.
Ndio maana Yesu haiko barabara ya uzima, lakini ni njia ya kweli.
Hey. Ya na uzima.
Yes. Na uzima.
Hey.
Ambia voisin tuko munjia, acha kwa nipite, njoo na wewe unifate.
Yeah. My father, my father.
Kama ingali baraka ya mwenzako, acha kwanza abarikiwe.
Yes.
Yes.
Nyuma yake na wewe utabarikiwa.
Amen.
Nani iko na amen zaidi ya voisin yake?
Yeah. Yeah.
Tuko ndani ya
Chia. Yeah, mwalimu. Come on, papa. Yeah. Njia.
nasikia roho ya kuhubiri hapa.
Avance, papa.
Oh, mbona anabarikiwa? Ni njia, acha aende.
Ndio.
Hakuna vya embouteillage.
Yes.
Ndio.
Kama ni semena mwenzako kuimbisha, acha aimbishe.
Aha.
Kama enjo mhubiri, acha ubiri.
Yes.
Apre yeye na wewe utafata.
Yes.
Ndio.
Niongeze kitu.
Ndio.
Sasa saa yenye bahari ilipasuka kule yulu, mai iko naonekana hivi.
Aha.
Huko yulu si ni munjia?
Vibambazi.
Ndio.
Ndio.
Inakuwa kibambazi ya mai.
Ndio.
Kisha biboko, mamba, marequin, madolphin.
Mabalene.
Kisha Musa anaambia Israeli njia ile sasa.
Jesus.
Mabalene.
Banaambia Musa hakuna ingine njia. Ase hapana.
Atanjo mwanapitaka.
Nani ataweza pita mwa ile njia? Il faut mwanajazwa roho au mvuta bangi.
Hey.
Ndio.
Juu.
Sai sai.
Unaweza ingiza mgulu. Bakashangala wakaona Musa yepeki anatia mgulu.
Yes.
Anaangalia huku reke iko. Mwalimu ataongea.
Avance, papa.
Anaambia Israel,
Munifuate.
munitege masikio.
Eh.
Wanaanza mfata.
Inaisha telefoni.
Hata wenjo mtu wa Maniema utaongea na huko nuna reke.
Ah ah.
Bwana atawapigania nanyi mutanyamaza.
Kimya.
Yes.
Mnanikubalia ka balivuka bahari ya Shamu bila kusema.
Ndio.
Nani amenikubalia? Mule mbahari ya Shamu tambia mtu nilipe makuta yangu. Au tambia fie niko na rendez-vous ya kuzini na we. Mwa ile bahari ya Shamu nyi wote.
Ah.
Unatafa misa kiboko nafaa. Ah, unaambia.
Aha.
Hata mwenyewe uko naye kofia nakwambia bahari ya Shamu, unisamee, nishakusamee zamani. C'est-à-dire bahari ya Shamu yo peke njia ilibaimpose attitude.
Attitude.
Yes.
Yeah.
Chaque présence impose une attitude.
Yes, papa.
Amen.
Kama mtu kona fiancé mkanisa, hawezi msahau. Hata fasu ya kusema amen, unajua tu kama huyu.
Mafieri ndani.
Hata tunasema sema amen yetu ni amen.
Hey.
Tunasentire ki iko na mtu hapa. Kama mtu uko na franga, hawezi msahau. Hata ufitike franga, tumbu itaionesha, mafiri itaionesha. Na kama tuko mpresence ya Yesu, inamwimposaka façon ya adoration, façon ya acclamation, parce que Yesu njo njia ya kweli.
Yes. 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 Na uzima.
Na uzima.
Natabiri Mungu atakupa njia magharibi ya leo.
Yes.
Yes, sir.
Baba baba.
Nipe amen, niongeze kitu hapa.
Avance,
Yes.
Nasema Bwana atakupa njia tarehe ya leo.
papa. Ndio.
Yes.
Nifungue kitu au niachie pale?
Fungua, papa.
Ndio, endelea baba.
Nifungue au niachie pale?
Fungua baba.
Sogea. Okay. Twende bustani ya Eden.
Aha.
Tunaenda?
Ndio.
Okay. Zambi ya bustani ya Eden ni nini? Sema bongo.
Uongo.
Si nyoka alidanganya
Hewa.
Eva.
Eh?
Eva.
Wakakula Sawa, alikula tunda, mauti kafanya nini?
Tunda. Ikawafuata.
Okay. Sawa, alitoka bustani ya Eden. Mungu akika wafunge nini?
Bustani.
Bustani.
Njia wasipite tena kurudia wakule matunda ya mti wa uzima.
Ndio.
Sasa tuangalie vizuri. Sema bongo.
Bongo.
Example. Sema mauti.
Mauti.
Sema njia.
Njia.
Amsomake Biblia.
Avance papa.
Bongo, mauti.
Mauti.
Njia.
Bwana akaambia malaika mkamate mpanga.
Aha.
Mfunge njia. Mwanadamu asirudie wapi?
Bustani.
Bustani.
Mais il y avait trois choses. Ya kwanza ni bongo,
Aha.
Mauti,
mauti,
Na njia.
uzima.
Njia.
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 Mwanadamu alikuwa anaangalia bustani, mais hawezi pita.
Ndio.
Ya mbali.
Parce que njia inafanya nini?
Nafungwa.
Or, kama alitoka ni juu ya bongo.
Ndio.
Bongo ikazala mauti.
Mauti.
Njia ikafungwa.
Ikafungwa.
Susia mwanadamu ilikuwa apate njia ya kurudia mbustani.
Yes.
Hakuna mwanadamu angeweza.
Ndio.
Yes.
Ikaomba ile muti ya uzima ya bustani iyo peke tena inyanguke mbustani, ivale mwili, kisha ideklare mimi ndimi njia
Yes. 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 Njia
Njia.
ya kweli na uzima.
na uzima.
Hey!
Kama mauti iliingia juu ya bongo, mimi ndimi njia ya
Hey!
Kweli uzima.
kweli na uzima. Nipe amen zaidi ya jirani yako.
Ah!
Yeah.
Mungu iko nafungula njia kwa ajili yako wewe.
Oh!
Yes.
Mwalimu.
Kwa hiyo walio ndani ya Yesu hawezi kosa njia ya kubarikiwa.
Yes.
Amen.
Ukimfungia njia Butembo, Mungu anamfungulia kwenye njia haiwezi kuwa.
Ndio.
Yes.
Nani kona amen zaidi ya voisin?
Amen.
Amina.
Je te pose une question. Mbele ya kaburi ya Lazaro, Yesu anasema Lazaro, njoo. Anakia na anafika kukaburi na anafungiwa sanda migulu, mikono na sura.
Sanda. Yes.
Kisha anasema hivi Yesu, mumfungue sanda.
Sanda.
Question yangu ni hii. Alitoka mkaburi ya.
Ai.
Bamfungule sanda juu ya nini? Sijui atembee.
Ndio.
Sasa mkaburi.
Alitoka mwae.
Mkwe mnawaza.
Ndio.
Mumfungule migulu na mikono juu afanye nini?
Atembee.
Atembee.
Sasa mkaburi. Alitoka juu afike hapa.
Juu afike. Yes.
Oh, Lazaro hakukuwa mkaburi, mais alikuwa mséjour de mort.
Ndio.
Parce que mtu akikufa anaendaka wapi? Mséjour de mort. Sasa juu atoke mséjour de mort mpaka afike nje ya kaburi. Alitoka aye. Maana yake mkaburi Lazaro hakutembea.
Yes.
Mais aliruka. Mwenye anafungiwa hawezi tembea. Mais anaweza
Ruka.
Sote.
mimi sio kama niko naeleweka.
Ndio.
Ndio papa.
Alitoka sema hakutembea.
Hakutembea.
Aliruka.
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 Manake hii mwaka na we hautatembea. Hii mwaka utaruka ruka.
Yes.
Sema ndaruka ruka.
Baba. Daruka ruka.
Ruka ruka.
Banakufungia barrière.
Ruka.
Ruka.
Banakuloga hapa.
Ruka.
Ruka.
Banasema hautaendeleaka.
Ruka.
Fanya hivi na huko naenda zaidi ya kawaida.
Ya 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 ya.
Sema ndaruka.
Daruka ruka.
Banasa koma uliresiri kufanya mariage? Sema niliruka.
Yes sir.
Daruka.
Yeah.
Ushasikia roulage mhewa?
Hakuna.
O walifunga avion haina permis. Mungu atakutia mdimension ya maétoile.
Yes.
Aucun blocage sur ta vie au nom de Jésus.
Amen.
Nipe amen zaidi ya voisin yako.
Amen.
Amen.
Ambia jirani, sema jirani,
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 maisha aishie Butembo.
maisha ishie Butembo.
maisha ishie bibo.
Usinizarau hapa.
Usinidharau hapa.
Usinizarau hapa.
Nyuma ya hii mkutano,
Nyuma ya hii mkutano,
Nyuma ya mkutano, Mungu
Mungu iko nanipeleka zaidi ya kawaida.
maombi iko nanipeleka zaidi ya kawaida.
anapeleka zaidi ya kawaida.
Weka mkono juu, sema ndaruka.
Ndaruka.
Kuanzia leo kibiashara ruka. Kuanzia leo kihuduma ruka. Kuanzia leo kimaisha ruka.
Ruka.
Kuanzia leo kiupako ruka.
Yes, sir.
Yes.
Kuanzia leo kiuchumi.
Yes, naruka.
Ruka! Nani ataruka hapa?
Yeah.
Niongeze kitu.
Ndio.
Ongeza papa.
Avant midi David alikuwa berger, après midi général.
Ai.
Yes.
Est-ce que unaweza kuwa général na ukosa caporal?
Impossible.
Unapanda adjudant, lieutenant, capitaine, major, colonel.
Major, colonel, kisha general.
Yeye anaanzia wapi?
General.
Général kuliko respecter étape.
Eh.
Kwenye wengine wanaishiaka, njoo kwenye wewe utaanziaka.
Yes. Baba, baba.
Ah!
Ruka.
Na watu watakuuliza ulifika hapa eh? Niliruka.
Ruka.
Yes, papa.
Maisha haiko sawa.
Ndio.
Yes.
Mwalimu Tembo, juu réussir, il faut kuwe mtoto wa fulani.
Uh-huh.
Hein?
Ndio.
Il faut kuwe mtoto wa
Fulani.
Wafulani.
Kufront. Banauliza David, banaambia David, qui est ton père? De qui es-tu fils?
Yes.
Uko mtoto wa?
Nani?
C'est-à-dire baba yake na David hajulikani.
Uh-huh.
Mais David ndo anajulikana.
Uh-huh.
Mwai Butembo kuko watu wenye wanaheshimika juu ya bazazi yao.
Ndio.
Uh-huh.
Mais kuna kia deuxième génération yenye bazazi yenu bataheshimika juu yenu nyinyi.
Uh-huh. Yeah!
Yes. Yes.
Manake baba yako hakujulikanaka, baba yako hana jina, mais
Yes, sir.
Yes.
au travers de toi ta famille sera connue.
Amen.
Oh, napokea.
Sema inawezekana.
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 Israel wanafika ngambo ya bahari ya Shamu. Niwaulize, balikuwa naongea, balikuwa kimya?
Kimya.
Ya baba.
Bwana atawapigania nanyi.
Atawapigania.
Mtanyamaza.
Tabaki kimya.
Mungu akupe lumuujiza lumoya.
Hallelujah.
Amen. Pokea.
Je reçois.
Unaweza kuwa naongea sana, mais kuna Bwana akikupa ufanye naye mariage, niveau yake itakuimpose respect.
Eh. Mama. Ndio.
Ni bwana wako meauitiki oh, papa chéri, bisou kwanza.
Ah. Chéri papa. Bebino.
Unalamuka usiku na mtoroshe wangu huyu.
Ao. Bebino.
Nani atasema tutaruka?
Utaruka.
Tutaruka.
Praise the mighty Lord.
Amen.
Amen.
Sisi hatutagusa dawa.
Ndio.
Jamais. Magoti. Yeah!
Ya.
Yes, papa.
Kwenye miguu lishindwa kupeleka,
Magoti tatufikisha.
Oh.
kwenye sura ya kukupeleka,
Eh.
Magoti tatufikisha.
Goti baba.
hapa kukichubuka destiny itaangara.
Yes, sir.
Yes.
Sha.
Oh, ulisomeaka wapi? Sema nilifanya magotologie, faculté mateso, session vumilia, cours d'osio imani, PO Saint-Esprit, diplôme élevé,
Uh-huh. Ah. Ah. Aha. Ah. Aha. Hey!
doctorat enlèvement.
Hey!
Yeah.
My father, my father.
Niko naona mtu mwenye jamaa itajivunia.
Yes, sir.
Yes.
Batu wataanza sema msituzoee, tuko na fulani ndani ya jamaa yetu.
Ule ni wetu.
Yes.
Aha.
Ikuwe wewe.
Ah, mnapokea.
Napokea.
Praise the mighty Lord.
Amen.
Amen.
Yeah.
Hii semaine ni semaine ya changement.
Yes.
Hallelujah.
Ile vision na kuwaka nayo itakuheshimisha.
Amen.
Amina.
Israeli 20.
Jésus.
Israeli wanavuka wapi?
Bahari ya Shamu.
Sawa, wanavuka bahari ya Shamu, wanaangalia nyuma, wanashituka, bahari ya Shamu haifungani.
Yes.
Wanaambiana mroho akose inageuka barabara kuanzia leo itakuwa sasa njia. Kisha Mungu amemwache Mungu. Mungu anatosha ile wingu ya moto juu Farao naye afanye nini?
Aingia.
Mungu akitau adui yako anamwongezea vitesse.
Bidii.
Yes.
Ukiona tu adui ana exagere kukutukana, ujue maiti yake nataka onekana.
Yes, sir.
Yes.
Jeshi ya Farao inafika mbele ya bahari ya Shamu. Banaona njia, wanazani njia ni yao, kumbe ni ya wateule.
I.
Amen.
Ah.
Usikuwe na karamukia resultat ya kutumikia, utakufa.
My God.
Amen.
Eh.
Wanawaza njia ni yao, kumbe ni ya wateule.
Mm.
Ezekiel inaita Farao mamba.
Yes.
Farao ni joka, ni mamba.
Yes.
Or mamba haiwezi pita munjia. Ifo bahari yale to tuye kama ni mamba.
Ndio.
Wanaona njia, wanaambiana. Oh, soda za kana esprit. Omeka.
Topi.
Usifatane na mtu mwenye iko na neema.
Amen.
Hallelujah. Yes, Papa.
Israeli walikuwa naimba. Sasa wanaangalia bahari ya Shamu ingali wazi, jeshi ya Farao. Wanakata nyimbo. Wanaambia Musa wanakuya. Mungu anaambia Musa, ile ile fimbo yenye ulifungua nao bahari ya Shamu, tena ile ile.
Wanatufuata. Nyosha. Yes, sir.
Siku utabarikiwa, kama ulibarikiwa juu ya maombi, usiache maombi.
Yes. Yes. Amen.
Usivunje fimbo baada ya kuvuka bahari.
Hey.
Kungali vita yenye inakuya.
Yes, sir.
Usiache maombi baada ya kubarikiwa.
Yes.
Yes, sir.
Ile ile maombi ilikupatiaka ndoa. Kama unakutana vita ndani ya ndoa, ile ile fimbo tumikisha tena ile.
Ndio. Ndio.
Yes.
Musa akaambia Israeli, msiogope, bayale kwanza.
Aha.
Adui yako aendelee kufuatana na bwana wako. Adui yako aendelee kukutukana, bayale kwanza.
Ndio.
Aha.
Sawa, alishafika katikati, akaambia nyosha ile fimbo. Na bahari ilikuwa na kiu.
Yes.
Bahari iliexplose ikafunika jeshi ya Farao, farasi, Farao na watu wake wote.
Yes.
Mpaka leo niko na kuelezea, kuko fenomena nafanyikaka kwetu Goma. Mtu akikufa mubahari, maiti inapandaka yule.
Ndio.
Il faut 3 jours mnamuona. Mais utafiti ya monde entier mpaka leo na jeshi ya Farao na mashevo na magari ya chuma mpaka leo haikuonekana.
Na machuma. Ndio.
Pourquoi ikuonekana? Cause ilikuwa mbili. Cause ya kwanza, mai ilikuwa na kolea.
Yes.
Sasa unafunga mai isitambuke, inavimbaka.
Ndio.
Ndio.
Sio kama niko naeleweka vizuri.
Ndio, Papa.
Inavimbaka. Sasa itakia exploser, maiti haitaonekana.
Ndio.
Na cause ya pili, parce que Musa alisema wa Misri mnao waona.
Hamtawaona.
Tawaona tena.
Hata kama maiti inaonekana, mei. Angalia, kuko miaka maibu tem adui yako hautamuonaka tena.
Haitaonekana.
Yes, sir.
Yes.
Atahama, atakimbia, parce que neno ya mtumishi wa Bwana lazima itimilike.
Yes.
Amen.
Weka mkono juu, sema laana yangu,
Laana yangu,
Laana, magonjwa,
magonjwa yangu, umaskini yangu,
magonjwa yangu, umaskini yangu,
umaskini, utasa,
utasa yangu, kuzaraulika yangu,
utasa yangu, kudharaulika yangu,
kudharaulika,
sitaiona tena.
sitaiona tena.
sitaiona tena.
Au nom de Jésus.
Mrudie fasi. Au yaona kama uko na probleme na mtu mwa Butembo na Mungu aitikake monana naye munjia.
Ndio.
Unaweza fanya un mois na utamuonaka.
Ndio.
Hata mwaka.
2 mois na utamuonaka. Hii mwaka maadui watapotea na heshima itaonekana.
Yes. Amen.
Wanavuka bahari ya Shamu, wanaimba, wanasema hakika Musa huko mtumishi wa Bwana uliye hai. Wengine wanasema na nishakulota. Hivi vinaonekana leo ni vilota zamani. Siku utabarikiwa utapata mafano ya kila aina. Échec iko orphelin, mais réussite haikosaki ba kuikula. Chunga uréussir, utapata watu kutoka kuvillage na mafimbo. Mimi ndio nilikamata siku ulizaliwaka, ulikuwa kapata hapa. Sasa ukishindwa na ndugu yako anakukimbiaka, mais ukiréussir na adui yako anasema alikuombeaka.
Yes.
Ndio.
Ndio.
Donc la réussite n'est pas un choix, mais c'est une obligation. Nous sommes appelés à réussir à 100%.
Yes, Papa. Yes.
Yes.
Et je le déclare comme un homme de Dieu.
Yes.
Tu réussiras au nom de Jésus.
Pokea.
Amen.
Naipokea.
Fanya hivi.
This is mine.
Sema mimi napashwa réussir.
Mina paswa réussir.
Ninapaswa weza.
Au iseme bien. Mimi napashwa réussir.
Mina paswa réussir.
Ninapaswa weza.
Sema yo mu français. Je dois réussir.
Dois réussir.
Je dois réussir.
Sema yo mu anglais. I must succeed.
I must succeed.
Succeed. Yes, Papa.
Yes.
Hata ukuachiwa héritage mujamaa, utaréussir.
Yes.
Amen.
Par l'évangile, nous vaincrons.
Nous vaincrons.
Wow.
La prière n'échoue jamais.
Yes, sir.
Yes.
Balikuwa napinga Musa.
Banaanza sema mtumishi wa Bwana.
Aliye hai.
We uko mtumishi tu.
Papa Musa.
Kuko miaka hii mlango itatafutikana.
Ndio.
Yes.
Na watu hawatapata hii mlango.
Yes.
Amen.
Kama uko na Mungu kaa pale.
Amen.
Saa yangu inaisha. Na siya tafsiri, tusimame. Tutaendelea kesho. Mko naheshimia kazi ya Mungu.
Ndio.
Weke mkono juu. Sema Jehova, Jehova.
Jehova, Jehova.
Jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Nasimama kwa mamlaka.
Nasimama kwa mamlaka.
Nikitangaza.
Nikitangaza.
Sitakuwa gisi maadui wanasema.
Sitakuwa jinsi maadui wanasema.
Nitakuwa gisi Bwana amesema.
Nitakuwa jinsi Bwana amesema.
Nakemea na kuharibisha.
Nakemea na kuharibisha.
Roho ya giza.
Roho ya giza.
Roho ya uchawi.
Roho ya uchawi.
Roho ya mapepo.
Roho ya mapepo.
Ndani ya jamaa yangu.
Ndani ya jamaa yangu.
Ale piga makofi.
Kwa jina la Yesu
Kemea.
Ya, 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 ya.
napomoa. Napomoa, navunja.
Katika jina la Yesu.
Naharibu roho ya kishetani.
Niko nabomoa kila mipango.
Kwa jina la Yesu napomoa, navunja, naharibu kila kazi ya adui ndani ya jamaa, ndani ya jamaa.
Jesus.
Kwa jina la Yesu napomoa, navunja, naharibu kwa jina la Yesu.
Jesus. Kila kambi ya adui niko naibomoa kwa jina la Yesu.
Napomoa, nateketeza, napomoa, navunja, nachoma kwa jina la Yesu Kristo. Naharibu kila kazi ya adui. Omba, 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 vunja, piga mikono, bomoa kazi ya adui kwa jina la Yesu. Mipango ya adui, njia za adui kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila kitisho na kipasua kwa jina la Yesu, kila kitisho, kila muti kwenye njia, kila kamba, kila uzi ya adui, kila kamba ya adui, kila neno la adui nalipomoa, nalichoma, naliteketeza, nalilipua. Moto, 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 moto! Teketeza, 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 teketeza. Napomoa kila neno la adui, kila neno la adui nalivunja, nalipomoa, nalichoma, nalivunja. Ai, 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 ai. Napomoa, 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 napomoa. Jinsi napiga mikono, napomoa, piga mikono, pomoa, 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 napomoa, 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 napomoa. Yes.
Amen.
Amen.
Watoto wa Pastor Msafiri wale wanajua ni watoto wake, wazunguke hii madhabahu. Wale washirika wa hapa wazunguke madhabahu. Wazunguke madhabahu. Mungu anaenda wafanya nguzo ya moto. Shikaneni mikono, shikaneni mikono niombee kwa sababu nitaachilia nguvu hapa. Shikaneni mikono. Praise the Lord. Thank you Jesus. Fungeni macho niombee nguvu za Mungu. Ninyi mtakaosimama na huduma hii. Fungeni macho. Sema Yesu,
Yesu,
utuunge kwa moto wako.
utuunge kwa moto wako.
Rudilia, sema Yesu,
Yesu,
utuunge kwa moto wako.
utuunge kwa moto wako.
Shika mkono vizuri, mwa ile mikono mnaenda tembea moto. Moto ya Roho Mtakatifu. Wale ambao hawana vipawa wanaenda pokea vipawa.
Yes.
Ukifunga macho kwa concentrate. Kuna watu wanasaidiwa saizi. Wale hawana vipawa wanaenda pokea vipawa.
Yes.
Wale vipawa vyao vilikuwa vitumike vitaanza kazi kuanzia saizi.
Yes.
Nakupa 3 minutes mwa ile mikono mnaenda tembea nguvu za Mungu. Mnaenda tembea nguvu za Mungu mwa ile mikono ambazo si za kawaida. Bwana yuko na washarge. Bwana yuko na washarge. Batterie ya kiroho ilikuwa low.
Mungu anaenda isharge.
Yes.
Anaenda isharge na kuweka amo nguvu. Hawa ndio watahubiri injili ya nguvu hapa, na heshima itakuwa juu yenu.
Yes. Amen.
Mungu iko na waetablir. Randarebo saka yandarabo seke yandarabo saka yandarabo seke yabro saka yandarebo saka yandarabo saka.
Yes.
Asante Yesu, moto wako, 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 moto wako. Pokea, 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 pokea.
Yes. Pokea. Napokea. Nguvu ya Mungu. Yes. Rambo shika ba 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 ba.
Shika mwenzako nguvu zaidi. Nguvu za Roho Mtakatifu ziko zinatembea, ziko zinatembea, ziko zinatembea, ziko zinatembea, ziko zinatembea.
Yes. Baba.
Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu,
Yo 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 yo.
pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Bwana.
Thank you, Holy Spirit.
Semeni asante Yesu
Asante Yesu.
Asante Yesu.
kuinua kanisa letu, kutupandisha viwango vingine, kutubariki zaidi ya kawaida, katika jina la Yesu.
Kutupandisha viwango vingine, kutubariki zaidi ya kawaida katika jina la Yesu.
Acha mikono. Kesho si ni jeudi miracle.
Ndio.
Na kuomba kama uko na diploma usiache kunyumba kesho. Kama unafanyaka biashara, leta echantillon ya biashara yako. Si tunao lazima, si tutakuombea tu birudie mkazi. Kama uko chauffeur, kia na contact yako. Usiache mtu kunyumba kesho. Tutakuwa na deliverance ya kipekee, na kesho tutakuwa tunabariki madhabahu hii, kwa sababu mafuta ya Mungu yanakwenda kuleta maelfu ya watu katika maono hii.
Yes. Amen.
Nawaombea nguvu, kwa sababu baraka zinakuja na lazima muweze kuresist.
Yes. Amen.
Tunaelewana vizuri? Uko na semence yako, tupa mwele kikapo. Kama hauna hakuna shida. Uende na baraka za Yesu. Tuonane kesho.
Amen.